Nimefanya a lot of international projects na sio wasanii wa Afrika tu. Hata out of Africa. Yeah, na ni kwa sababu naweza sema ni kwa sababu ya the song I did with Alaine. Yeah, ilinifungulia milango sana manake unajua Alaine is an international superstar. Yeah.
Okay. Hizo zingine za international superstars wengine tutarajia kuziona lini?
Ah, mwaka huu. Yeah, I mean this time nimekuja kuua. Unajua? Inabidi.
Au sio?
Yeah.
Sawa, umekuja hapa Dar kufanya promotion media tour ya ngoma yako mpya Malingo.
Yes.
Kwa Kiswahili fasaha tunajua ni ara. Kwa nini wewe ulisema Malingo?
Malingo ni maringo tu, lakini sasa Malingo ni swag, ni swag tu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo sio kwamba ulikosea.
Hapana, sikoseangi. Kwanza ni wimbo wa mapenzi. Unajua there are times umependa binti lakini binti maringo tu, unajua, so kuna wale wanapenda pesa, kuna wale wanapenda kusikiza watu, oh, alafu wanaanza maringo, unajua, so kidogo maringo maringo, mabinti please, be understanding, tukae chini tuongee.
Okay.
Unajua.
Based on a true story ama ni uandishi?
Ah, ni uandishi tu, lakini most of my projects zinakuanga inspired na life. Yeah, so kama hata Malingo ni kwa life ya watu wangu tu, timu yangu, watu ambao niko nao hapa. Kuna ule aliringiwa sana na mke wake, meneja wangu, mke wake alikuwa anamringia sana kabla aingie kwenye box. Ah, lakini alipoacha maringo kila kitu ikakuwa sawa na wakaoana, unajua. So mabinti, tafadhali acheni malingo. Wewe unashangaa, unajiuliza, oh, mbona mimi sina bwana, sina bwana, sina mume? Oh, ni kwa sababu una malingo. Acha malingo uone nitakuwa hapo kando yako.
Sawa sawa.
Yes.
Na video umefanya na Hanscana, director wa hapa Tanzania.
Yes.
Nini ambacho kilikufanya umtumie Hanscana?
Unajua inaitwaje, nikifanya research, unajua mi na timu yangu tunapenda kufanya research, so tulikuwa tunafanya research tukakuwa referred. Kuna mmoja wetu kutoka Kenya akatuambia, ah, kuna director mkali sana Tanzania anaitwa Hanscana. Na before then nakumbuka tulikuwa tumeongea na Hanscana kwenye Instagram, but sikuwa nakumbuka sana sana. So nikaambiwa, ah, kuna director mkali anaitwa Hanscana. So tukaangalia kazi yake, ah, tukasema wacha tumjaribu, tukamweka kwa test, lakini naye akafanya kazi na kuambia, so far sisi wenyewe tunaamini he is the best East African videographer, like yeye ndio director mnoma sana. Sisi kama team yetu tunamwaminia sasa, unajua, especially after hii project yetu hii, akona future, akona long life.
Sure.
Yeah.
Umecheza sana mle, umevaa suspender, shirt jeupe na nini, hizo choreography hayo nani alikufundisha ama ni wewe mwenyewe?
Ni mimi, unajua mimi mwenyewe mimi ni dancer. Kabla nianze kuimba nilikuwa dancer nikiwa, inasemwaje kwa Kiswahili sijui, nikiwa class 3. Nilikuwa mtu wa kudensi mdogo mdogo, nikaanza pia kuimba nikiwa tu class 3 bado. Mpaka sasa nimekuwa a professional dancer and a professional musician. Yeah. Mi hii ni passion yani. Mi hata nikiitwa niimbe na sipatiwi hela, I mean nitaenda tu kwa sababu napenda hiyo kuimba, ni passion yangu. Nilikuwa tu napitia Instagram page ya Specials, ni designer wa manguo hapa Tanzania.
Nguo.
Nikaona picha yake Irene hapo, nikasema wow. Mara ya kwanza, acha nisiseme hiyo. So nikaona tu picha yake, ah, nikaanza kumfuatilia, nikatuma DM kwa Specials and then Ni wakanitumia namba nyingine lakini sio ya Irene. Yeah, I think ilikuwa ya manager wake ama kitu. So tukamcontact nini nini mpaka tukawafikia. So tukaelewana malipo nini na nini, tukamfly in Kenya, accommodation, tukamshughulikia tu ya, alafu tukafanya kazi.
Kufanya kazi na Irene ilikuwa ni experience ya aina ya namna gani?
Ilikuwa nzuri. Unajua mimi si Irene simjui sana. So but naweza sema ni mtu anajiheshimu, ni dem ambaye anajiheshimu na si regret kufanya kazi naye. Anaweza hata nikafanya kazi naye tena kwa sababu ya the way alijibeba, unajua. Yeah, she was so professional. Yeah.
Kumtamani?
Kumtamani kidogo, unajua akili yangu ilikuwa kwenye kazi, alafu sasa kumtamani sijui, sidhani. Mbona umeniuliza hiyo kitu? Kumtamani hapana, lakini kumtamani hapana. Yeah. Kwa mwanaume ambaye yuko weak lazima ashtuke, lakini kwa vile mi niko strong, niko sawa.
Okay.
Nilikuwa sawa, nili overcome temptation, na mimi ni mtu naelekea kuoa, yani niko katika hiyo harakati ya kupanga panga. Lakini sikatai, ni msichana ambaye inaitwaje, ana mvuto, anavutia. Ndio alinivutia kwenye Instagram.
Yeah.
Nashukuru Mungu nilipata njia ya kumtumia, lakini kwa project ya ambao watu wanaona ni video, sio kwa njia nyingine.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo unatarajia kuoa?
Hiyo nimesema tu. Kuoa sai bado. Mi bado. Lakini acha tuone mipango ya Mungu. Ya Mungu ni mengi. Mungu akinipatia the right person, ananiambie kijana wangu umenifanyia kazi sana, naomba muoe huyu. Sitakataa, nitakubali. Yes. Yeah, album itakuja, lakini actually the reason why sijashughulika na album sana ni kwa sababu unajua kwetu Kenya album haiuzi hivyo, lakini singles zinauza sana. Yeah. Tuko na mpango, lakini the reason bado hatujakamilisha ni kwa sababu ya kwetu albums bado. Yeah. Tuko na bonge la hit na Harmonize. Ile ikitoka nakwambia sijui mabinti wenu mtawaficha wapi, manake watatembea mpaka Kenya kunitafuta. Nataka iwe surprise lakini haikawii. Yeah. Nimetafuta mchumba kwa muda mrefu zigidi na sipati mchumba. Kwani Willy sina sura ama simjui jaja? Kwani Willy sina sura hai ama simjui jaja? Kwani wenzangu tu wanabarikiwa tu nami nalengwa tu. Yeah. Yeah. Malingo, Malingo ndio hiyo sasa. Yo, what's up, what's up? It's your boy Willy Paul, Willy Pozze, and I'm chilling with SNS. Endelea kusubscribe pale, eh? Hata unapowatch hapo chini finya tu hapo na usubscribe.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.